Unajua hata mashabiki wao ukiwa jukwani unasikia piga mbele, piga mbele, hawana uhakika na timu yao, timu yao mbovu. Wana timu mbovu madunduka. Mimi nakwambia. Sasa sisi hatuna pressure. Na sisi tunaomba tuendelee kushinda hivi hivi. Tunashinda na washindi, tunashinda na washindi. Tutakuja kukutana sasa kwenye zile mechi za kiume.
Ali.
Tunaelewa? Mechi za kiume. Hiyo mechi hakuna piga mbele, hamna wala rudisha nyuma. Ndio tutakuja kujua na hapo. Tuendelee kushinda hivi hivi. Mimi ubingwa wangu wanao madunduka, ubingwa wao wana wale lamba lamba ndio ubingwa wangu mimi wa 31. Sina mpinzani kwenye ligi hii. Kama wanabisha, tukacheza hata friendly match kule Bunju.
Mbona hao wakitamba akisema wao ndio mabingwa msimu?
Ubingwa timu inajitafuta goli moja na defense. Unasema ubingwa, hapo kuna ubingwa.
Cha muhimu salama tatu.
Ha?
Cha muhimu salama tatu.
Hata kama unakuwa unashinda wa kushinda ambao hauna uhakika. Goli moja sio goli, lakini ile mbeleko mbeleko ya hapa na pale, wanaenda watu wanakufunga, mara amekupa shati, mara offside, ndio inawabeba. Ukishakuwa na timu ya uhakika haiwezi kushinda goli moja. Sisi Yanga tuna timu ya uhakika mzee. Tunakopiga pelesu pelesu. Na hao sio kwamba wameonewa hizi goli tano. Kuna timu tushafunga hizi goli tano, kwa hawajaonewa hata kidogo. Hawajaonewa hata kidogo, na tumeona taarifa kwa umma hawa Fountain Gate wametimua technical bench mzima mpaka kocha.
Bwana, tunaondoka, si ndio?
Mimi niwaambie tu, niwaambie wamewaonea. Hii dozi kuna watu tulikuwa tunawaandalia.
Kina nani hao?
Hii dozi kuna watu tulikuwa tunaandalia timu za mashaka mashaka. Zinashinda kwa papato papato, Rose Muhando Yesu ni bebe. Unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa naomba, mimi nawaombea warudishwe wale waliofukuzwa Fountain Gate warudishwe. Hii dozi hao wameingilia kati tu. Mwezi wa tatu kuna timu sisi tumeandalia hii dozi. Timu inapasha hii. Tumemleta huyu kocha, watu walishaanza taarabu. Wachambuzi uchwala walishaanza taarabu. Oh, huyo kocha wakabana pua, sio atofika Krismasi. Haya kiko wapi?
Wachambuzi kina nani hao?
Si wachambuzi uchwala, watu wanachambua matembele. Watu mpira sio nani professional wao. Wanakuja kuchambua, oh mchambuzi hatofika Krismasi, oh huyu mchambuzi, huyu kocha. Wati unaongea kama nani? Unaelewa? Yanga sasa hivi tuna technical bench nzuri ambalo linajua mtu kwamba tukimleta ni mtu wa mpira. Unaelewa? Kocha amekuja hapa kwenye ligi mpaka sasa hivi hajafungwa. Amefungwa klabu bingwa peke yake. Unaelewa? Hata msimu uliopita Yanga amefungwa klabu bingwa mechi mbili. Kwa nini unakuja kumdoubt kocha kwamba kwa nini hafai sijui nini? Tuache uchambuzi wa miemko. Kocha wa kwetu sisi tunaye na tunatamba naye na tunalinga naye mpaka tunabeba ubingwa wa 31. Huyu ndio kocha tulikuwa tunamtaka sisi.
Labda kauli ya Mtenje Athumani ndio iliyofanya Young Africans kutamani kushinda goli 5.
Na ile kauli ndio imewaponza hawa wachezaji. Huwezi ukaongea maneno ya taarabu ukiwa unakutana na Yanga ambayo sasa hivi inaenda kukolea. Yaani gari inaenda kukolea. Unaelewa? Yule Mtenje amewaponza hao wachezaji ujue. Amewaponza sana. Huwezi kusema wewe mimi nikikutana na Yanga sare au goli moja bila. Yanga hii, Yanga ya Pacome, Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Mjerumani, Yanga ya Boka. Unakuja kuongea maneno ya taarabu. Tuache polimilaa nyingi. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Haya tusha kufunga goli tatu tano. Unasemaje? Kwa mumpelekee salamu kama waandishi wa habari, najua salamu watazipata kwa wakati. Ujumbe unafika. Unapokutana na timu kubwa kama Yanga. Unapokutana na timu kubwa kama Yanga, acha polimilai. Polimilai cheza na timu ndogo hizo, madonduka, makolo, makolo kwinyo, wakikutana na Tabora sijui wakikutana na wale JKT Tanzania, golikipa analala mpaka kwenye sita, ndio uimbe taarabu. Yanga sio kuimbia taarabu. Yanga sisi focus yetu ni klabu bingwa. Unaelewa? Ligi tushamaliza, hatuna mpinzani. Kama tuna mpinzani aombe friendly match tukacheza uwanja wa kwake, anaojua yeye. Unaelewa? Hapo wacheze 22, sisi tucheze 6. Ndio waone balaa la Aziz Ki. Waone balaa la Prince Mpumelelo Dube kama hajapiga goli mbili tatu.
Mudathiri haya basi, leo simu zimeita. Mechi ya 15 ndo anaweka goli lake la kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio maisha ya mchezaji jinsi alivyo. Sometimes unaweza kuwa upepo kwa upande wako, unaweza ukacheza vizuri na usifunge. Unaweza ukacheza vibaya na ukafunga vile vile. Kwa hiyo mechi hizo zilizopita upepo ulikuwa upande wake kwa kufunga, lakini sisi jambo la kushukuru kama mashabiki wa Yanga tulikuwa tunapata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo akifunga kama kawaida tunamsupport, asipofunga ndo mchezaji wetu tunaendelea kumsupport kutokana ni mchezaji ambaye anaipigania klabu yetu ipate pointi tatu. Unaelewa? Kwa hiyo simu ndo zishafunguliwa, ziko full charge. Mechi ijayo simu zitaendelea kuita, na uzuri wa hii simu inakuwa full charge kwa mechi ya klabu bingwa.
Dhidi ya Mazembe.
Yaani mechi ya klabu bingwa hii simu naona kabisa inakwenda kwa full charge, full voucher. Mwanzo Sifei aliiba betri Feitoto. Kwani hamjui? Feitoto aliiba betri.
Mimi sijui.
Hujui? Fei aliiba betri. Ile simu ilikuwepo haina nini?
Haina nini vocha au salio?
Haina vocha.
Fei aliiba betri. Tulishamshtukia, ndio maana tukahama uwanja, walikuwa wanahamisha goli, Dube asifunge. Dube alikuwa akienda kufunga wanazima taa. Tumehama uwanja, Dube hapa amepiga hat-trick mechi ya kwanza. Mechi ya pili kapiga. Mechi ya tatu ndio hii hapa goli wametunyima lile. Ingekuwa madunduko angeita kati. Na Dodoma kafunga.
Kaweka.
Ndio muone maajabu kule walikokuwa wanaiba betri ya nani muda. Muda alikokuwa anaibiwa betri, muda mwingine walikuwa wanaibia vocha, wakiweka vocha wanasema namba unayopiga inatumika, sijui vocha zimetumika. Ndio walikuwa wanasema hivyo. Toka alivyokuja hapa. Si umeona? Kwa hiyo sasa hivi simu iko full charge, simu iko full vocha. Kama Feitoto alibeba betri ile ya kiswaswadu, mwambie aende nao Zanzibar. Simu zinaita hapa sasa hivi. Na simu zingine zinakuja kuita tarehe 3. Tuko hapa.
Tarehe 4.
Tarehe 4. Shika maneno yangu. Muda mwenye muda wake mjini, Mudathir Yahya Habasi. Zanzibar Finest muda. Simu zinaenda kuita tarehe 4. Huu ndo Zanzibar Finest alobakia.
Na kitu ambacho Na kitu ambacho Ali kitu ambacho wewe umesahau.
Unaelewa? Simu zinaenda kuita. Ndio.
Ukimwangalia Mudathir Yahya Abbas kwenye lile kombe ambalo tulifika finali la Confederation Cup.
Ndio. Ndio hilo la Kombe dogo ambao wanacheza timu ndogo.
Cup. Kumbuka ujue kombe dogo sana ambao Huyu mwamba Sasa ndio kwenye yale magoli matatu ambayo alifunga Tuisila Kisinda, alifunga Mudathiri pamoja na huyu Zambia huyu nani huyu Musonda.
Kombe mpaka Coast wapo. Ndio. Musonda, ndio.
Umeona, unajua hii mechi inajirudia.
Inaenda Nishakuelewa.
Si umeelewa? Yaani hapa wanataka staki TP Mazembe tarehe 4 watakufa sisi na goli 3 na kuendelea, kwa sababu ukiangalia sasa hivi gari ya Young Africans limewaka.
Ndio. Ishawaka.
Ukiangalia moja kati ya usajili ambao tunaweza tukampongeza rais wetu Engineer Hersi ameufanya ni huyu Shadrack Boka, kaja kuwafukuza wakongomani wenzie. Hebu kwanza tusikitike kidogo, alafu nimuelezee.
Tusikitike kidogo jamani. Boka.
Ukimwangalia namna ambavyo Shadrack Boka anacheza, kama unarejea 2006 ilikuwepo Italy walifika fainali na Ufaransa. Kuna mwamba ambaye alikuwa anacheza kushoto, alikuwa anaitwa Fabio Grosso.
Ndio.
Ndio huyo pale Shadrack Boka.
Bwana.
Hapo ukiangalia namna ambavyo Kibwana amerudi hivi sasa.
Ndio.
Kuna mwamba kwenye hicho kikosi cha Italy 2006 cha fainali ambayo ilichukua.
Ndio.
Kuna mwamba alikuwa anaitwa Gianluca Zambrotta.
Ndio. Ndio.
Unamuona kabisa Kibwana Shomari namna ambavyo anacheza. Kwa hiyo tuwaambie hivi bana, yule ndio yule Zambrotta bwana.
Kwa hiyo Kibwana amevaa kinyago tu.
Yaani yule hawa makocha ambao wamepita wote walikuwa wanamkosea sana heshima. Ni mmoja kati ya mchezaji mkubwa sana Kibwana Shomari.
Ndio. Ndio.
Yaani wale walikuwa wanamkosea, na sisi tuwaambie hivi wapinzani, hivi kwanza uogopi kama yao kweli anaanzia benchi. Yao ni mchezaji ambaye kwenye NBC hapa kwenye timu 15 zote ukimpeleka first 11 panga pangua dakika 90 anacheza, lakini Young Africans huku Sergio Ramovic, Sidi Ramovic anamwanzia wapi?
Ndio, kila
Benchi. Kwa sababu gani? Huyu ni kocha ambaye anahitaji gusa, achia, twende kwao.
Twende kwao. Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia Kibwana Shomari anazigusa kweli, anaachia hapo anaenda.
Tunaenda
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye dabi zote ambazo tunakutana na Simba Sports Club, Kibwana Shomari huyu nani Chama ambaye tunaye hivi sasa, mimi unajua Chama ni rafiki yangu.
Ndio.
Nishaikutana naye anaambia kwenye wakati huo yuko Simba. Anaambia kwenye kikosi chenu kuna mtoto mmoja ambaye mimi namchukia sana. Nikikutana naye mimi mpira sichezi, ni Kibwana. Na tunamuona shughuli yake namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo leo hawa mabwana wa Fountain Gate tuseme kweli, Mtenja Luambano amewapeleka, yani amewaponza wenzie.
Kawatia kwenye tanuru
Yani wewe huwezi kutamba kwenye timu ya Young Africans. Amuulize yule Ateba ilikuwaje? Alisema kwamba si Yanga nini mimi naenda kuwaweka, alifanyaje? Yaani alifanyaje?
Tukamtega tu tukafunga moja kwambia arudisha.
Sasa. Hivyo.
Tumesema utaifunga Yanga, arudisha hilo moja.
Arudisha.
Mwisho wa siku mpaka
Kapewa hapa paka nafasi ya offside, funga Yeye na Diarra, lakini kashindwa kufunga.
Akabaki yeye na wavu.
Kwa hiyo sisi tuwasili wachezaji wa timu pinzani, mnapokutana na Young Africans hakikishani kabisa amleti majigambo yoyote yale, kwa sababu Yanga hii hapa huwezi kusema hivi leo mimi Yanga naenda kuperform. Huyu Mtenja amesema kwamba si mimi siwezi kukutana na timu ambayo kama Young Africans eti nikafungwa. Amewaponza goli 5 sio chache, na leo Dube kakataliwa goli hapa, zilikuwa 6 o'clock.
Ndio.
Na tuambie hivi, duru la kwanza tulishalifunga goli 5. Yoyote atakayekutana naye duru la pili ajiandae vilivyo.